Kwanza awali ya yote nishukuru sana viongozi wangu wa chama. Viongozi wangu wa chama wametoa ufafanuzi mzuri sana. Viongozi wa wizara wametoa ufafanuzi mzuri sana tangu pale juzi. Tumemsikia daktari wa sheria, mbobezi katika sheria, amefundisha sheria, amesoma sheria, amefundisha sheria, ameziandika sheria, ni wakili mbobezi Daktari Tulia Ackson ambaye ni spika. Tumemsikia akizungumza, tumemsikia makamu mwenyekiti amezungumza, tumemsikia kwa hapa kwetu Mbeya katibu mkuu Comrade Daniel Chongolo ametoka hadharani akiongoza jopo la masinia, mzee wa sira, senior ambaye ameongoza vipindi vingi vya awamu nyingi za serikali, lakini amekuja Profesa Kitila Mkumbo, mbobezi, anafahamu mambo mbalimbali, ni msomi, mwalimu, anafahamu. Lakini tumemsikia Jerry Silaa amefafanua, tumewasikia manaibu waziri wamezungumza faida za ule mradi. Sasa nataka kusema baada ya viongozi hao wakuu, ndugu yangu, kuzungumza, mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa, ambao ndio sisi tuliambiwa na tulielezwa mpango huu huko kwenye hii ilani kwamba vitu mbalimbali vitaboreshwa. Kwa sababu sisi hatuzungumzi bra bra, sisi sio chama ambacho kila mtu anatoka tu anazungumza habari ya mawazo yake. No, CCM imejipanga, ina mipango yote inazungumza kutoka kwenye ilani hii. Na hii ilani tulisomewa na tulipewa, tuligawiwa mkakati huu tukiwa kwenye mkutano mkuu taifa, tuliambiwa. Lakini CCM ina sera ya uchumi, ina sera, CCM ina sera ya miradi katika uwekezaji, ina sera ya miradi katika uwekezaji. Kwa hiyo CCM haikurupuki. Yale walikuwa wanazungumza viongozi wangu ni mambo ambayo tulipewa taarifa, tuliambiwa kwenye mkutano, lakini tunaona sasa yanatekelezwa, ni mambo ambayo yanatekelezwa. Ndugu yangu mwandishi, hatuishii hapo, lakini taarifa hizi ni za serikali Tanzania bara pamoja na Zanzibar, tulisomewa, mawaziri wakuu walitusomea vizuri kabisa. Sasa na hii ndio ambayo unaiona mawaziri wakuu wakiwa wanasoma. Kwa hiyo sisi wana CCM wa Tanzania ambao ndio wenye nchi, tunaoongoza nchi, tulioaminiwa na Watanzania, tunapoviona hivi vinatokea hatushangai, bali tunachofanya tunamshukuru Mungu kwa kutupa viongozi, rais mwenye maono Daktari Samia Suluhu Hassan, na hatimaye bunge lililo makini ambalo linapitisha vitu ambavyo vinaletwa na serikali vilivyo makini ambavyo tulishaambiwa. Kwa jambo hili, kwa mimi kama kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, si jambo ambalo ni la kushtua. Zaidi baada ya maelezo ya viongozi wale, nataka niwapongeze viongozi kwa maelezo mazuri sana ambayo sasa kelele zilizokuweko miongoni mwa Watanzania tayari tunaziona zinakauka. Kilichotokea ndugu yangu mwandishi, wala si kingine, na mimi nataka kusema wasomi wa nchi hii Mungu anawaona, na hasa walioibuka kupotosha jambo hili, na hasa wasomi wanaojiita wa sheria, wasomi wanaojiita wa sheria. Jambo lililofanyika na serikali ni jambo la kawaida, linafahamika kwenye ulimwengu wa sheria, ni jambo dogo tu. Unapozungumza habari ya IGA, kama alivyozungumza yule mwanasheria Bwana Hamza, alizungumza wazi kwamba labda watu wakili kwamba waifahamu vizuri IGA, lakini Vienna Convention inaeleza jinsi ambavyo nchi na nchi wanaweza kaingia mkataba wa kufanya kuwa na maendeleo, moja ya kidiplomasia, lakini mbili ya kiuchumi. Nchi na nchi zinakubaliana kushirikiana, na sasa wakishaingia hayo makubaliano hayaitwi kwamba ni mkataba, ni makubaliano ya mashirikiano kwamba nchi hii na nchi hii zitaingia kwenye nini? Kwenye mashirikiano ya kibiashara. Sasa baada ya hatua hii kufanyika ya makubaliano, ndipo Watanzania wasubiri sasa huyu DP anakwenda sasa kukaa na watu wa TPA, watu wa mamlaka ya bandari. Kule mamlaka ya bandari wanakwenda kumuonyesha zile gate ziko 12. Kwanza yeye anakwenda kueleza hizi, are you comfortable na hizi gate 12? Anaeleza. Anasema hapana, kwanza sitachukua gate zote 12. Mimi nataka mnipe gate 6, niziboreshe hizi. Nitazitengeneza. Kila gate moja na mkataba wake, ndugu yangu Mkwina. Ndio pale mkataba unapoanza. Sasa watu wanauliza, unaona jinsi watu walivyodanganywa mtaani kwamba mikataba iko tayari, mikataba huyu nchi na nchi zimeingia mkataba, ndio hiyo IGA imeshaelezwa. Sasa wanakwenda kwenye mkataba wa kazi zenyewe. Na kazi zenyewe zinazofanyika anazokuja kuzifanya ndugu yangu huyu mtu wa DP, Watanzania wenzangu waelewe tu. Ni wape pole sana watu wengi kwa kudanganywa. Huyu anakuja kufanya kazi moja. Anakuja kufanya kazi ya kupakua mizigo na kupakia. Yeye ni professional katika hilo eneo.
Kwa hiyo anaingia yeye ndo analeta uwekezaji wa vifaa vyake vya kisasa vya kupakua kwenye meli hivyo, yani maana yake aongeze speed ya upakuaji wa hizo nani, ili kuokoa zile pesa zilizofafanuliwa. Sitaki kuja kwenye details kwa sababu tayari haya ma details yameshaelezwa sana, vifungu vya sheria ndugu yangu vimeshaelezwa sana na wataalamu, na hata naibu waziri wa uchukuzi Bwana Mwakibete alieleza jinsi ambavyo tunapoteza pesa ngapi kwa kushindwa kupakua meli. Sasa yule anakwenda kuboresha hilo eneo la upakuaji lakini na upakizaji. Mfano mdogo tu ndugu yangu Mkwinda, umesafiri kwenye viwanja vya ndege. Kwenye viwanja vya ndege kuna makampuni pale ambayo yanafanya kazi ya kupokea kisha kuhakikisha unaingia kwenye ndege. Yapo yakina Swissport nini, yako mengi tu pale. Hayamaanishi hivi uwanja wa ndege tutasema kwamba umeuzwa. Pale kuna watu wa usalama, vyombo vyote vya dola viko pale. Leo hii wasomi kabisa wamesimama, wamekaza nyuso kwenye TV na wadanganya Watanzania kwamba tunauza bandari. Uongo mbaya sana, Mungu atuhurumie. Ni eneo ambalo nikipiga mahesabu unaona kabisa watu wamedanganywa sana. Mtu anakuja kupakua na kupakiza. Ardhi inamhusu nini? Wameingiza uongo, wameingiza upotoshaji. Wamemfanya rais wangu kazi kubwa anayofanya Mama Samia Suluhu Hassan, mama watu wawaze halali, jambo kubwa ameliwaza kwamba tulikuwa tunapata trilioni 7. Sasa leo hii kupitia mwekezaji huyu tunakwenda kupata trilioni zaidi ya 20 na kitu, ambayo itatusaidia kuongoza karibu itakava nusu ya bajeti. Bajeti yetu ni trilioni 40 na kitu. Leo tutapata kwenye mradi mmoja bandari tu, tena ya Dar es Salaam tumefafanuliwa vizuri sana. Angalia upotoshaji ulivyokuwa mwanzo. Oh, zinajumliwa bandari zote za huku Tanzania, kwa nini za visiwani? Sio. Sasa DP World anakwenda kusema, je, hizi geti zote nakwenda kuziongoza? Tunamwambia fine, twende na mkataba wa geti ya kwanza. Utafanyaje kazi? Twende na mkataba wa geti ya pili. Mkataba wa geti ya kwanza utakuwa miaka mingapi? Ndio tunakwenda hapo. Akisema 100 tunasema pana. Twende hivi. Twende hivi. Ndio pale taaluma sasa ya wabobezi wa sheria wanakwenda kuzamia hapo kwenye habari ya mikataba. Kwa hiyo upotoshaji umetumika mkubwa sana ndugu yangu mwandishi, kuwapotosha Watanzania, kuambia oh, mkataba hauvunjiki. Nani alikwambia hauvunjiki? Ndoa ni mkataba, nayo inavunjika. Kinapokuwa upande mmoja umekiuka taratibu, unavunjika. Unavunjika. Kwa hiyo hakuna yani kilichotawala kwenye jambo hili la DP kama ambavyo ndugu yangu umeniuliza, niseme kwanza tuwaombe radhi sana Watanzania, wamefikishiwa uongo mwingi sana. Lakini nia ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na uongozi wake mzima ni njema sana. Niwape pole viongozi wangu, wengine wametukanwa, wamebagazwa, viongozi wako makini sana, wamebagazwa. Mtu anakwenda kuzungumza leo hii kwamba eti bunge alijui lilichopitisha. Kweli ni hiyo dhambi mbaya sana. Bunge linaongozwa na msomi wa sheria, mbobezi, mwalimu, na anajua kuziandika sheria. Unasema nimepitisha kitu sio kujua, kitu kidogo sana hiki. Mikataba mingapi nchi hii imepitishwa? Ndugu yangu, mingi sana imepitishwa nchi. Leo huu mkataba una nini? Na mimi ndo ninachojiuliza, kuna nini nyuma yake? Mbona hatujawahi kusikia kelele nyingi za namna hii? Watu hata kama wana maslahi binafsi kwenye jambo hili, lakini wamheshimu Mungu, waipende Tanzania kwa dhati.
Okay, alafu
Nimesema serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ana nia njema na nchi yule mama. Hotuba yake aliyoitoa juzi inaonyesha nia njema aliyonayo, na anazungumza kwa uwazi, anasema kama wako wana mawazo kule wajumuishwe, walete mawazo yao. Kwa nini? Mama aliingia na sera ya kusema tuijenge nchi kwa pamoja. Toka tulipokuwa tunamkabidhi nchi pale Dodoma tunamchagua, alisema tuijenge nchi kwa pamoja. Hana ubaguzi. Ndio maana ameunda hizo tu. Wameanza mama maridhiano nini na nini wanazungumza. Sasa leo hii mtu anaalikwa kwamba kama una mawazo mbadala lete, anabagaza, anatukana. Badala ya kusema tumepata rais mwenye hekima, anaturuhusu tulete mawazo. Mimi nasema hii elimu tunaitumia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupotosha watu, kwa ajili ya siasa? No, elimu itumike kwa ajili ya kuwakomboa watu kutoka kwenye fikra finyu, kuwatanua fikra ili wajue kwamba uwekezaji wa nchi hii unakwenda kuleta faida. Mimi nasema DP World waje, huu mkataba kama alivyosema katibu mkuu, sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasema waje, na kwa sababu wana maslahi nchi hii, mambo ya tozo tozo, vitu vidogo vidogo, vitu vikodi vikodi vinakwenda kupungua, kwa sababu tayari tumepata mama mwenye maono anayeleta wawekezaji wenye tija kwenye nchi.
sasa kuna hicho kipengele ambacho wanasimamia wao, wanang'ang'ania sana, sema kuna kipengele watu hawaelezei kuhusu nani, wanaeleza juu juu tu, hawajibu jibu halisi. Labda kuna sehemu gani ambayo inakuwa sintofahamu ambayo watu Wanashindwa kuelewa mpaka wanafikia hatua bado nani malumbano yanaendelea.
Ndugu yangu, nakwambia ni siasa. Mimi nimekwambia ni siasa, watu wako kutengeneza platform zao za kisiasa, na I don't know kama hii jambo litakapoisha watakuwa na jambo gani jipya kuibuka hilo. Vipengele ndio wanakwenda sasa watu kuingia. Nimekwambia ndugu yangu, hatua ya kwanza ilikuwa ni IGA, Intergovernmental Agreement. Hizo nchi mbili, mabara mawili yanaingia. Nchi mbili zinaingia makubaliano ya kuweka ushirikiano. Lakini sasa ushirikiano wenyewe uko wapi? Uko bandarini. Ndio pale sasa zile nchi mbili zinakaa pembeni, DP World anakaa hapa, TPA anakaa hapa. Wanaingia makubaliano sasa ya vipengele vya sheria kusainiana kwamba tuende na hiki kipengele, hiki hapa, hiki hatukikubali, hiki. Win-win situation ndio ilivyo kwenye contract. Mikataba yote iko hivi. Kwa nini wanasheria wabobezi hawawaambii watu hivyo? Kwamba mkataba lazima unufaisha? Hakuna. Na ndio maana si amesema, rais amesema kama yako mawazo mazuri kule yachukueni. Si watu wasubiri waone kwamba watu wasubiri waone kama mkataba utakapotolewa yenyewe yale makubaliano waone kama hataingizwa. Si watu wasubiri. Watu wasubiri waje kujisifu kama hilo jambo nilipendekeza mimi. Hilo jambo mimi nilipendekeza mimi. Hilo jambo nilipendekeza mimi. Lakini nchi inasonga, uwekezaji umeingia pale. Mimi kama namuunga mkono rais wangu, mimi nawapenda. Nawapenda, wanatupa changamoto, ijapo wametuumiza kwa sababu wamepotosha sana umma. Wamepotosha sana umma, wamepotosha sana, hawajawatendea haki viongozi wetu, wametumia maneno ya kejeli na kudhalilisha viongozi wetu, jambo ambalo sio sawa. Hilo jambo ambalo sio sawa. Na wakiwa na hekima, kama mtu anajitambua ulitumia maneno mabaya ya kejeli, kuomba radhi pia ni ungwana. Kwa sababu siku ya siku kama unashindwa kuomba radhi na ulitamka kwa kusudia kabisa, shida zitachukua mkondo wake. Hilo ni jambo baya. Lakini sisi wajibu wetu kama wana CCM na viongozi, sisi viongozi wetu wametuonyesha dira. Baada ya juzi tamko pale wametufungulia, na ndio maana hata leo nimepata nguvu ya kuzungumza na mimi kama kiongozi miongoni, kutumia nafasi yangu kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kama mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa huu wa Mbeya, ambao sisi ndio wasimamizi wa siasa. Mimi sisi ndio wasimamizi wa siasa. Kwa kazi yetu sisi tulionayo sasa hivi ni kuendelea kuwaelimisha watu wapokee mradi huu na waondokane na fikra potofu ambazo zilikuwa zimeingia vichwani mwao kwamba kuna kipande cha nchi hii kinauzwa. Sio kweli. Hamna kipande cha nchi kinachouzwa. DP World wanakuja kwa ajili ya kazi ya kupakia na kupakua. Kwa namna ya kuongeza kasi ya kupakia na kupakua, ndio wataongeza pato letu la gawio wetu mpaka mapato yetu kufikia trilioni karibu 20 na kitu, ambazo tulikuwa tunazikosa kipindi kile kutokana na kwamba mwekezaji aliyekuwepo alijitahidi kwa uwezo wake. Kwa uwezo wake aliojitahidi ndio alifikia hapo, na tulikuwa tunapata hizo pesa na kupoteza mapesa mengi sana. Lakini kupitia pato hilo na DP World kuharakisha huu upakuaji, maana yake mizigo itafika sokoni mapema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.